Tuko na Mheshimiwa JB Muturi, nĩ mũmũĩ wa kũrĩa Embu, nĩ mũmũiguaga ũrĩa warĩ Attorney General witũ, oke amũgeithie marĩa maingĩ tũgũthiĩ kwarĩria kũrĩa nja nĩgetha onake agĩe na Mheshimiwa JB Muturi, please come and say something.
Bishop Ayub Kigotho, the entire clergy, Akristo, Akaheo, viongozi wenzangu, God is good and all the time. In keeping with what Bishop said, and because my brother Riggy G ametamka mengi, Bishop, nataka tu kufuatilia ile ulisema kwamba kila mtu afanye kazi yake, responsibility. Sisi ambao tuko katika mrango hii ya mũng'ethanĩro turute wĩra witũ, arĩa nao me thĩinĩ wa thirikari marute wĩra wao, mauga nĩ megwaka bara ta icio mahingũre thutha wa mwaka ũmwe na nuthu mageka ũguo. Ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra ũcio witũ. Our responsibility nĩ wa kũgweta harĩa hena mahĩtia, harĩa ataroka wega, harĩa agĩrĩirwo nĩ kũrekebishwo. Na nĩkĩo ta rĩu tũrauga rĩu nĩ mũrona kwĩna haro ĩ kũrĩa Middle East. So it's our responsibility as the opposition or the alternative government or government in waiting to point out that there are several Kenyans, parents, relatives, and friends who are very anxious that bombs are raining in within the Middle East region, and we are not hearing anything from our government. We don't want any Kenyan to be brought back here in coffins. A responsible government in a situation such as the one unfolding in the Middle East calls for immediate action by a responsible government to ensure the safety of its citizens. Hii mambo ya kazi majuu isikuwe ni daraja ya kuenda kuua watoto wetu, isikuwe tunawapeleka kule kwa sababu tumeshindwa kutengeza kazi hapa nyumbani, kutengeza viwanda vile tulisema tutafanya agro processing na vitu zingine kama zile ndio wapate kazi hapa nyumbani. Isikuwe sasa ndio a chance ya kupeleka watoto wetu kule nje tuwauze kama mbuzi. Kwa sababu ya mkutano ile iko kule nje, mimi nataka kukoma hapo. God bless you.
Thank you. That's the pace. The Honorable Eugene Wamalwa, our cousin from the Mulembe Nation. Mwanake wa mũmũĩ mũrũ wa nyina rĩ etagwo Kijana Wamalwa, matũraga na Mwai wa Kibaki. Nĩ mũkũririkana? Ngima yumaga kũ?
Baba Askofu, viongozi wa kanisa hili na Wakristo wenzangu, Ngai nomwega na hindeshe othe, asanteni sana kutukaribisha hapa na tuna furaha kuwa hapa siku ya leo. Ingawa jana tukiingia mji wa Nyahururu tulipata habari kuhusu ajali ya helikopta. Usiku tumeendelea kupata habari ya kwamba rafiki wetu Yohana Ng'eno ambaye alikuwa mbunge wa Emurua Dikirr alikuwa kati ya wale waliokufa kwa hiyo ajali. Kule upande wa Kipsigis tuna marafiki wengi na kumekuwa na kilio usiku kucha,